Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Subscribe Mwananchi Digital.
Ili kuondoa ukatili wa kijinsia na maambukizi ya VVU, jamii imetakiwa kuacha mila potofu na kandamizi kwa wanawake ambazo sio tu zinaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, bali hata kuwaathiri kisaikolojia wahanga wa mila hizo. Wakiwa kwenye mkutano wa wanawake mashuhuri uliowakutanisha wadau mbalimbali wa kupinga ukatili wa kijinsia wilaya Ilemela, baadhi ya washiriki wa mkutano huo wameelezea baadhi ya mila potofu na madhara yake katika jamii.
Katika ukatili wa kijinsia huwa kuna habari ya mila potofu. Kuna mila potofu mbalimbali katika jamii zetu ambazo zinachangia katika ukatili wa kijinsia. Mfano, kuna mila zinaitwa kutakasa wajane. Kutakasa mjane ni mjane pale anapokuwa amefiwa haruhusiwi kujichanganya na jamii wala kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii katika jamii hiyo ambayo wanaamini katika mila hiyo ya kutakasa wajane, mpaka pale ambapo ataenda afanye ngono au aingiliwe na mtu mwingine ambaye ameandaliwa, yani awe ametakasika, ndio anaweza akarudi katika jamii. Sasa mila kama hii pia inachangia maambukizi, kwa sababu haijulikani yule anaenda kumtakasa hali yake ya maambukizi ikoje, lakini pia anaweza akaenda sio katika hali yake ya kukubali, sio katika ridhaa yake. Kwa hiyo tayari anakuwa amefanyiwa ukatili wa kingono. Kuna mila potofu pia zile za kurithi wajane, kwamba mjane amekufa, mdogo mtu au kaka mtu anaenda kumrithi. Mume amekufa, kwa hiyo mdogo mtu au kaka mtu anaenda kumrithi yule mjane. Sasa kitendo kile, kumbuka kwamba haijulikani hali ya kimaambukizi ya huyu mjane wala ya huyu anaenda kumrithi. Lakini pia inakuwa ni ukatili kwa sababu amerithiwa wakati mwingine ni kinyume cha matakwa yake, ila analazimishwa na zile mila potofu kufanya hivyo ili asitengwe na jamii. Kwa hiyo anakuwa amefanyiwa ukatili wa kingono, lakini pia wakati huo huo pia anakuwa yupo katika hatari ya kupata maambukizi ya VVU.
Kule anaambiwa kile atakachofanya na kwamba atakapokutana na mwanaume ni kwa mshindo mmoja tu na asirudie. Hapo atakuwa ametakasika.
Maana ya utakasaji ni hiyo hiyo, isipokuwa wanatofautiana tu majina kulingana na kabila. Na wengine wameenda mbali sana, ikitokea hajatakaswa hashiriki kazi zozote zile za kijamii, ikiwepo labda msiba, harusi, anaonekana kana kwamba bado hajasafishwa, kwa hiyo hawezi kujumuika na familia ama jamii.
Unakuta mwanamke anapokuwa amefariki ni lazima aolewe na shemeji au mdogo mtu, kwa sababu ya zile mali zisiweze kwenda sehemu nyingine. Hataruhusiwa mwanamke huyo kuolewa sehemu nyingine, na akijaribu kuolewa sehemu nyingine anafukuzwa nyumbani na anatengwa, atapigwa na shemeji zake.
Meneja wa mradi wa Boresha Afya wilaya Ilemela, Dr. Pastori Mondea, amesema lengo la mkutano huo ulioratibiwa na shirika lisilo la kiserikali linalotoa huduma kwa jamii kupitia taasisi za kidini TIP chini ya mradi wa Boresha Afya ni kutoa hamasa na uzoefu katika masuala ya usawa wa kijinsia, uwezeshaji na maendeleo kwa wanawake.
Ya tatu, Ilemela, Buchosa na Kwimba. Wale wadau ambao wanaunda timu wamegawanyika katika utekelezaji wa huu mradi. Wilaya ya Ilemela wanaotekeleza ni Baraza la Maaskofu TEC na ofisi yao iko katika Jimbo Kuu la Mwanza. Buchosa wanatekeleza BAKWATA na Kwimba wanatekeleza CCT. Kwa hiyo wamegawanyika hivyo.
Subscribe Mwananchi Digital.